Sisi kwa halmashauri ya mji wa Geita tayari tumeanza kupokea wanafunzi wa darasa la awali, wanafunzi wa darasa la kwanza, lakini pia wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza. Kwa kweli katika shule zetu zote mpaka kufikia leo tarehe 8 inaonyesha kwamba tumeweza kupokea wanafunzi 8173 wa darasa la awali ambao ni sawa na 70% ya matarajio ya kupokea wanafunzi 11,000. Haya ni mafanikio makubwa sana kwa siku ya kwanza. Tunajua kabisa kwamba wazazi huwa wanasubiri dakika hizi za mwisho mwisho za kusajili watoto, lakini kwa maana ya matarajio siku ya kwanza kufikisha 70% tunaona hatua tuliyoanza nayo ni nzuri. Na kwa upande wa darasa la kwanza mpaka sasa tumeandikisha wanafunzi 9013 ambao ni sawa na 85% ya matarajio ya kusajili watoto 11,250. Kwa vyote vile katika kipindi hiki cha siku 2-3 mpaka tukamilishe hili wiki, mwitikio huu ni mkubwa na tunaamini kabisa wazazi watakuwa wamewaleta watoto wao shule. Nitoe wito kwamba wazazi wana wajibu wa kuhakikisha kwamba watoto ambao wana umri wa kuja shule ambao wanatakiwa waandikishwe basi wameandikishwa katika shule zetu za awali na shule za msingi. Kuna madarasa ya kutosha, lakini pia kuna madawati ya kutosha kama ambavyo tumeshuhudia katika shule hii mojawapo ya Magogo. Hii ni shule mpya ya Boost ambayo imejengwa kwa ajili ya kupunguza msongamano kwenye baadhi ya maeneo ambayo shule za jirani hapa zilikuwa na wanafunzi wengi sana. Lakini shule hii imekuwa ni mkombozi, na sisi tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo alielekeza fedha kupitia programu hii ya Boost na fedha kupitia programu za SEQUIP kwa ajili ya kupokea wanafunzi. Kuwepo kwa miundombinu hii kwa kweli kumepunguza kwa kiasi kikubwa msongamano, ingawa bado tuna mahitaji, lakini kwa sasa tunaweza tukasema Mheshimiwa Rais ameupiga mwingi sana kwa eneo hili la elimu ya msingi. Lakini hata kwa upande wa sekondari kupitia hizi shule mpya ambazo tumezijenga, shule ya SEQUIP Nyantorotoro pale, hii ya Nyantorotoro ishakamilika tayari kwa kupokea wanafunzi, na pale shule ya Bomba Mbili almost iko kwenye hatua za mwisho na tuko tayari kupokea wanafunzi. Takriban 48% ya wanafunzi wanaotakiwa kuripoti, wanafunzi 10,250 wamesha ripoti kwenye shule zetu za sekondari ambazo ni 27. Shukuru pia Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo ameelekeza miundombinu kwenye shule za sekondari. Nitoe wito kwa wazazi kwa ujumla wahakikishe kwamba wanawaleta watoto waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza shuleni kwa wakati ili kuepusha watoto kuchelewa kuanza masomo. Lakini hili kadri wanavyochelewesha ina maana wataathiri ufaulu baadaye. Sisi tunatamani watoto wafike mapema, na nitoe wito pia kwa walimu kuwapokea na kuwaandikisha na kuhakikisha kwamba wanaanza kufundisha mara moja. Kumbukumbu ambazo zimewekwa hapa ni kwamba kwa wanafunzi wa darasa la kwanza na darasa la awali pamoja na darasa la tatu wanaanza na mtaala mpya, na walimu wamejipanga kwa ajili hiyo. Na sisi tulianza na kikao cha wakuu wa shule wote, tayari tumeshatoa maelekezo. Tunaamini kwamba yale tuliyotoa basi yataendelea kutekelezwa. Tuombe ushirikiano kwa kila sekta, kila muhusika atimize wajibu wake ili Geita yetu ya dhahabu, tajiri na heshima iweze kusonga mbele. Nashukuru sana.